Mimi nafasi hii kwanza kabisa nitoe salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia Suluhu Hassan ambaye nilikutana naye juzi na nilimuaga kwamba nitakuja kushiriki shughuli hii. Amenituma salamu nyingi sana kwa familia na alikwisha piga simu mwenyewe kumpa pole ndugu yetu Gachuma, na kanituma nisisitize salamu hizi za pole, na wasaidizi wake wote karibu wako hapa Mapinduzi. Gachuma, mjumbe wa NEC, kwanza pamoja na kukupa pole, lakini tunakupongeza sana kwa mahusiano ambayo wewe na marehemu mke wako mmeyajenga na Wanamara, lakini na Watanzania wote. Uwezo wenu wa kujenga mahusiano ni wa kipekee sana. Ndugu yangu Gachuma ni tajiri. Tajiri maana yake mtu mwenye fedha, lakini hadharau mtu wa aina yoyote. Anaheshimu watu wote, anapenda watu wote. Ni mtu ambaye ana marafiki kuanzia wanaouza karanga mpaka wanaouza ndege. Hii ni tabia moja ambayo tungependa kila binadamu awe nayo. Maana tunasema kila siku kinachotuunganisha sio mali zetu, sio sura zetu, sio rangi zetu. Tunaunganishwa na ubinadamu wetu, utu wetu. Kwa kweli Mheshimiwa Gachuma ameishi maisha ambayo yanamtafsiri kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, na hivyo ndivyo ilivyoakisi kwenye familia yake, kwa mke wake na watoto wake. Tunaomba muendelee hivyo hivyo, na sisi tutaendelea kufuata nyayo zenu ili tuendelee kuwa watu bora zaidi kadri siku zitakavyosogea. Mara ya mwisho mara Mheshimiwa Gachuma amekuwa rafiki yangu kwa miaka kama 28 sasa. Na mara ya mwisho nilipofiwa na baba yangu alikuwa mbali sana. Akanipigia simu. Akasema, sasa ndugu yangu mimi niko mbali mno siwezi kuwahi. Lakini nipe tu bajeti nione, bajeti yote nitafanya mimi ya msiba. Nikamwambia sitaki bajeti, nakutaka wewe. Ni bora tukose kila kitu lakini wewe uwepo. Akasema lo, hebu niachie. Mimi sijui alifikaje kwa umbali aliyokuwepo, lakini najua saa 3 asubuhi aliingia eneo la msiba. Ule ndio ubinadamu, kwamba unamwaza mwenzako kama alivyo. Na Gachuma yuko hivyo kwa kila mtu, na hivi ndivyo alivyokuwa mke wake, mpaka kanisa lake limemwamini kuwa askofu wa kanisa lao. Hiyo ni heshima kubwa kwake, kwa familia na kwa Wanamara. Baada ya maelezo hayo, tukiwa tumezingatia mafundisho makubwa ambayo tumeyapata kwa Mama Francisca, lakini pia kwa Mneki Gachuma, niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuyachukua mafunzo yenu kama sehemu ya maisha yetu, ili tuweze kujenga tabia bora na taifa imara na madhubuti. Na kwa kumalizia, namshukuru sana Askofu kwa mafunzo makubwa aliyotupatia hapa leo. Ametupa mafunzo makubwa kuhusu unyenyekevu, lakini vile vile ametambua kazi zilizofanywa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Baba Askofu, nitafikisha salamu zako. Na kama nilimsikia vizuri, alisema Samia mitano tena. Hivi nilisikia vizuri Baba Askofu?
Mheshimiwa, nilisema Mama Samia tena.
CCM oye! Na katika sisi wa Kristo akisema Baba Askofu, wewe ukinuna unapata dhambi. CCM oye! Nawashukuruni sana sana. Mungu amlaze pema mama yetu Francisca Gachuma. Asanteni sana.
Mwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye angependa kuwa nanyi alasiri hii kushiriki kwenye safari ya kumsindikiza mama yetu mpendwa wetu Mama Gachuma, lakini alinituma kufanya shughuli hii leo nikiungana na nyie. Na kwa hiyo Mheshimiwa Gachuma, watoto wa marehemu, ndugu na jamaa, mpokee salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kama ambavyo nimekabidhi rambirambi kwa Mheshimiwa Gachuma, basi naamini wanafamilia mtazipokea kupitia kwa mzee wetu. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amenituma kueleza kwamba baada ya kuwa amepokea taarifa za msiba huu, na kwa kuwa yeye binafsi amefanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Gachuma, na wakati wote hapa wasifu unaotolewa ni wa Mheshimiwa Gachuma, tunaamini marehemu kwa kuwa ni mke wa Mheshimiwa Gachuma, yote haya yanayoelezwa yanahusu pia mama yetu mpendwa ambaye ametutangulia mbele za haki. Na mimi nataka niongeze kwa kueleza kuwa kwa upande wetu wa serikali, Mheshimiwa Gachuma ambaye leo tumemkimbilia hapa kwenye tukio hili zito la kuondokewa na mke wake, Mzee Gachuma amekuwa na msaada mkubwa kwenye serikali. Tumefanya kazi naye ndani ya serikali akiwa si mtumishi bali ni mdau wa maendeleo kwa kiunga mkono serikali, na kwa historia yake hajaanza leo. Awamu mbalimbali yeye amekuwa mshiriki mkubwa wa maendeleo kama mwekezaji kwenye sekta mbalimbali za viwanda, lakini pia sekta ya kilimo. Na eneo hili kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndilo ambalo tunaweza tukamshukuru mchango wake kwa serikali, na kuja kwetu leo ni alama tosha kwamba tumekuja kwa mtu ambaye tumekuwa naye wakati wote kwenye shughuli mbalimbali kwenye serikali. Mheshimiwa Gachuma, mbali ya uwekezaji wa viwanda, lakini kwenye kilimo ameshiriki sana katika kulifanya zao la pamba kwenye mikoa hii ya kanda ya Ziwa kuwa na soko endelevu. Lakini pia ametuongoza katika kuhakikisha kwa wananchi wa eneo hili hawaliachi zao hili. Mnakumbuka wote hapa katikati zao hili lilidorora kidogo, lakini yeye alikuwa muhimili mkubwa kwa wakulima kuwasisitiza kuendelea kulilima zao hili. Kwa hiyo tunapokutana hapa sisi serikali tunatambua sana mchango wake na tunaamini ataendelea kuungana na serikali. Hata ujumbe wa Mheshimiwa Rais ambaye pia alishapata nafasi ya kuzungumza naye kwa njia ya simu. Sisi tunapokuja hapa kuleta ujumbe ni kuwafahamisha tu waombolezaji wenzangu kwamba msiba huu kwetu ni mkubwa. Nguvu alikuwa anaipata Mheshimiwa Gachuma alikuwa anaipata kutoka kwa mama yetu. Miongozo iliyompelekea kwenye mafanikio aliyoipata alikuwa anaipata kutoka kwa mama yetu. Kwa hiyo msiba huu unatugusa pia sisi serikali, kwa sababu mama huyu alikuwa mchango mkubwa kumfanya Mheshimiwa Gachuma awe mstari wa mbele kwenye mipango yake na shughuli anazozifanya ambazo alikuwa anaunga mkono serikali. Ndugu waombolezaji wenzangu, nami pia binafsi naungana na Mheshimiwa Rais kutoa salamu za pole kwa Mheshimiwa Gachuma na familia yake. Mheshimiwa Gachuma nafahamiana naye kwa awamu tatu za serikali, kutoka awamu ya 4, ya 5 na sasa awamu ya 6. Tumeshirikiana naye sana katika ushauri wa mambo mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Gachuma, pole sana. Watoto, ndugu na jamaa wa karibu, poleni sana. Serikali iko na nyie, tutaendelea kuwa na nyie, tutaendelea kumpa ushirikiano baba, lakini pia watoto kwa namna mbalimbali hapa mkoani, lakini pia na shughuli zake za Comrade Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi ameeleza mengi kwa upande wa chama na mchango wake. Hayo yote ya upande wa serikali na chama ndio ambayo kiongozi wetu Mzee wetu Gachuma ambaye ni mfiwa wa mke wake leo ndio ambayo anafanya kwa kushirikiana na sekta zetu zote. Kwa kuwa tumechelewa sana, sina mengi ombea mama yetu kuendelea kuenzi yale mema aliyotuachia mama yetu, lakini pia kuhakikisha kuwa ya mama yetu ana mzee Gachuma na watoto wake kuendelea kuwa nayo karibu, ili iwe njia kuwafariji mzee Gachuma na watoto wake. Baada ya kusema haya,